Wengine wanapigwa kwenye huduma. We ni mwombaji, mtu mzuri sana, lakini ukipigwa kwenye huduma utashangaa. Ulikuwa unaomba masaa 6, ukiingia tu kwenye maombi unaanza leo sio ka pressure kamepanda. Yeah. Ndio. Ukiona hivyo umepigwa. Ulikuwa unakaa wewe kwenye maombi unanyosha miguu hivi, yani haitikisiki, yani umekaa hivi unamkabili Mungu, unakabiliana naye. Alafu ghafla tu unashangaa, ukitaka tu kuomba unasema grrrr. Halo. Nilikuwa naingia kwenye maombi, unasemaje? Nakwambia hivi, kanisani leo ilikuwa akahubiri nani? Ulikuwa kwenye maombi na umefunga hapo, hujaanza kuomba. Jamani, mambo yanachekesha hayo. Ukimaliza ile simu ngara ngejere, huombi ngo, umepigwa. Mungu atuhurumie sana. Bwana asifiwe. Wakati mwingine watoto wanapigwa. Mtoto akipigwa, mzazi umepigwa. Hutakuwa na amani, hutakuwa na furaha, hutakuwa na utulivu moyoni. Mtoto akiwa sawa na wewe unakuwa sawa. Bwana asifiwe. Mtoto akipigwa, mzazi simama, Mungu atakuwa upande wako. Bwana asifiwe sana. Lakini mtoto akipigwa na wewe ukipigwa, mnakuwa vipofu wote, mtadumbukia shimoni. Mmoja angalau amsaidie mwenzake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri kinachotokea gizani. Hakuna. Hakuna kitu kizuri kinachotokea gizani. Bwana asifiwe sana. Macho yako yakipofuka, kazi nzuri zitapita, fursa nzuri zitapita, tenda nzuri zitapita, wachumba wazuri watapita, huduma zinapita. Yaani sio wewe ni kipofu. Kila kazi hiyo bwana, hiyo bwana, hiyo bwana, kazi hiyo. Yaani huna kazi. Umekaa huna kazi kabisa. Unaambia bwana, kuna kazi mahali fulani kwa mwezi shilingi 500,000. Kazi gani bwana? Pale kukaribisha tu wageni sehemu fulani. Mimi na diploma. Huna mia mfukoni. Wewe ni kipofu. Halafu unapita pita kuomba watu hela. Naomba, naomba 2,000, naomba 3,000, naomba. Umekataa kazi ya 500,000. Wewe ni kipofu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima ukubali kufanya kicho mbele yako ili ya kwamba jina la Mungu lisitukane mahali mahali. Bwana asifiwe sana. Kipofu hana shukurani. Eti yani nilimwomba 200,000 katika 20,000. Sikakupa. Amekataa kazi ya 500,000, kapewa 20,000, anaona ni ndogo, si ukafanye kazi. Amekataa kwa sababu ni kipofu. Bwana asifiwe. Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe sana. Mtu wa kiroho akiwa kipofu, uzinzi unaingia. Mbona mnaniangalia sana? Ndio hivyo. Yaani ukiwa kipofu nde, uzinzi ngi. Unaenda kwenye maombi ni mdada. Unajifanya umejaa fire wewe. Kwa vijana hakuna fire, nikwambie. Kijana yote ni simba, kaa naye mbali. Bwana asifiwe. Mimi ndio fire, mimi binti ni fire. Mimi ndio fire. Unafika huko unapigwa fire.
Halafu ukipigwa hiyo fire usivyo na aibu, maana wewe ni kipofu, unakuja kusema yani shetani ana nguvu. Wewe shetani ana nguvu, wewe ulimpa nafasi. Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Amini fire hawaniwezi. Katikati ya vijana wenye nguvu, unafika pale alafu unaomba bila staha. Ra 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 ra. Wewe utapigwa pawa. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Macho yakipofuka ya mlokole, cha kwanza kupiga hodi ni uzinzi na uasherati. Na vitu hivi vimelitesa kanisa na mwili wa Kristo kwa miaka. Bwana asifiwe sana. Niangalie tu sana, mimi naitwa Rose Joseph. Niangalie tu sana. Kwambie ukweli. Ukiwa kipofu tu, rafiki yake mzinzi, yani uzinzi uko hapa, yani ni jirani uko hapa. Si uoni? Yani mkaka unamwona ni mdada. Mdada ni kama mkaka, si kipofu, si uoni. Kwa hiyo ukitembea naye mnakuwa hivi. Mchungaji wangu samahani. Huyu si mkaka huyu. Sasa wewe si ni kipofu umeokoka. Natembea naye. Oh, haleluya. Haleluya. Wewe uoni, mwenzako anaona, atakubetua wewe. Usijifanye wa kiroho sana, wewe umekuwa kipofu.
Preach. Preach, mama.
Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe, glory. Bwana asifiwe. We kipofu. Umevaa wigi lako lile zuri la Japani lile, kiatu kirefu, umependeza, alafu unamwendea kijana, wewe mimi ni fire. Utafanywa baridi wewe ukija hapa umejikunja, maana ni kipofu.
Yeah.
Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Vijana oye! Mikocheni oye! Raya makata ya baka na raba sekata ya ma reba sakata ya makate ya ba.
Preach. Preach.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio.
Upofu ukiingia kanisani, matengano yako hapa sambamba. Upofu ukiingia tu, matengano yanaanza. Sisi tuna hela, tunakaa hapa. Hapa nakaa kwenye viwanda hapa. Hapa wanakaa kwenye viwanda hapa, kwenye suti kali kali. Hiyo sio kanisa la Mungu. Hama, kimbia. Upande huu wanakaa wale ambao wafanya biashara wakubwa, wale wenye mitaji mikubwa, wanakaa hapa hapa. Kanisa hilo kimbia. Upande huu hapa huu ni Wabena tu. Tuna kikundi chetu cha Wabena. Sio Wabena, tuna kikundi chetu. Alafu Wagogo tunakaa pale kwenye kona pale. Hiyo si kanisa. Hilo ni pango la wanyang'anyi. Upofu ukiingia, matengano haya hapa yanaingia. Mungu atuhurumie sana. Upofu ukiingia kanisani, uchawi unaingia kanisani. Mnaabudu na wachawi, mnatoka na wachawi, maana ni vipofu. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni, mlima wa moto. Wachawi tunawalipua mchana kweupe, mchana kweupe, mchana kweupe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe, makofi ya ushindi. Pigie Bwana. Raya makata ya makandaraba mesa kata ya maka ya maka. Haulogeki wewe, wewe haulogeki wewe, haulogeki wewe. Walijaribu wengi, kwa taarifa yako, walikujaribu wengi sana, Wewe haulogeki na hautalogeka na hautalogeka na hautalogeka na hautalogeka na hautalogeka. Nasema hautalogeka, nasema hautalogeka. Tengua, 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 tengua mipango yao, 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 tengua, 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 tengua kwa jina la Yesu, tengua, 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 tengua kwa damu ya Yesu, tengua
Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Karibu kila hila za shetani kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya ushindi. Oh, upofu ukiingia nyumbani mwa Bwana, dhuluma inaingia nyumbani mwa Bwana. Upofu ukiingia, dhuluma inaingia, haki inatoweka nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana ni mahali pa haki, si mahali pa dhuluma. Lakini kipofu akiwa nyumbani mwa Bwana, dhuluma inaingia na haki inatoweka. Upofu ukiingia nyumbani mwa Bwana, wizi unaingia. Maana watu ni vipofu, hawaoni, haoni hiki ni cha Mungu nikiogope. Hapana, maana ni kipofu, chake chake anachukua, cha Mungu chake. Hapana, cha Mungu ni cha Mungu, chako ni chako, unanyang'anya maana we ni kipofu. Bwana asifiwe sana. Upofu ukiondoka, unaanza kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo utaanza kumpenda Mungu sawa sawa. Leo utaanza kumpenda Mungu sawa sawa. Ukikaa tu mahali hivi peke yako, kwenye gari yako, kwenye garden yako, nyumbani mwako, ofisini mwako, unafanya kazi, unaimba tu wimbo tenza rohoni. Tufani japo vuma sana moyoni mwangu, na unificha ubavuni mwa, oh, unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Pengine kuna taabu yanisogeza mbali, naijua, naijua si hasira ila mapenzi
Oh, unificha, unificha,
unificha,
adui, adui
atanipata,
unificha, unificha, Bwana unificha mkononi mwake.
Bwana asifiwe. Yaani umeshaanza kumpenda Mungu, umekaa kwenye laptop yako unachapa mambo yako, lakini huku unaimba tufani moyoni mwako, unaimba, una type mambo yako pale, au kwenye bustani yako unalima kwa sababu unampenda Mungu, unaimba kapambio kidogo, unasikia sauti ya Mungu anaongea na wewe. Yaani vitu vyako ni vya kimungu Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Unaendesha gari, unashangaa gari pikipiki, bodaboda, ni una bodaboda hapa, mjae roho kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Yaani bodaboda anaweza akapita tu kacha. Sasa baada ya kusema mama yangu Msukuma, unasema aisai chakamarikaba. Hey, bodaboda shwe. Unaendelea unificha, unificha, adui atanipata, Ambiwa wanga walikuwa hapo nje, wamewanga leo, wamechinja mbuzi, wamechinja kuku weusi, wamechinja bata. Unatoka unaangalia, unificha, unificha,